Hii ni Serengeti TV na serengetitv.com. Jina langu ni Risasi Mohamed. Leo Januari 15, mkuu wa mkoa wa Mara Ali Salum Hapi ameweza kutembelea wilayani Serengeti ikiwa ni katika ziara yake ya kukagua miradi ya maendeleo ndani ya mkoa, huku akianzia na Rorya tarehe 12, lakini Musoma alikuwa tarehe 13. Leo hii Januari 15 alikuwepo Serengeti, lakini nategemea siku ya Jumatatu ya tarehe 17 Januari atakuwepo Bunda, lakini 18 atakuwepo Butiama na kuweza kufika Tarime siku ya Januari 19 na kumalizia Musoma DC 20 Januari 2022. Leo mkuu wa mkoa wa Mara Ali Hapi aliweza kukagua miradi mbalimbali ambayo imeweza kutekelezeka hapo wilayani Serengeti, akianzia Kenyana kukagua hospitali au kituo cha afya ambacho kinajengwa pale kikubwa cha mama na mtoto, na baadhi ya majengo ambayo yanaweza kutoa huduma za afya katika vijiji ambavyo viko karibu na kata hiyo ambayo ameweza kuhudhuria hapo. Lakini vile vile pia akatembelea katika kata ya Nata kwa ajili ya kuweza kukagua mradi wa madarasa pia, lakini kukabidhiwa madarasa na mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi wa halmashauri. Lakini pia mkuu wa wilaya aliweza kuzungumza kwamba pesa ambazo zinatolewa na serikali hata kama zinajitosheleza, basi nguvu ya wananchi itahusika kwa ajili ya kuunga mkono jitihada za serikali. Hata kama pesa zilizotolewa na mfuko wa serikali zinatosheleza kujenga au kufanya kitu chochote cha maendeleo, basi lazima nguvu za wananchi ziweze kutoka. Lakini mheshimiwa mkuu wa wilaya pia aliweza kusoma taarifa ya utekelezaji wa miradi hiyo ya maendeleo katika kata ya Nata mbele ya hadhira, akiwemo mkuu wa mkoa wa Mara Mheshimiwa Ali Salum Hapi, na aliweza kukabidhiwa madarasa ambayo idadi yake ilipaswa kukabidhiwa kwa siku hii ya leo. Mimi naitwa Risasi Mohamed, hii Serengeti TV na serengetitv.com.
Mheshimiwa viongozi meza kuu, yupo mwenyekiti wetu wa halmashauri, Mheshimiwa diwani mwenyeji, Mheshimiwa mkurugenzi na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala ambacho sasa kimejisimika wilaya ya Serengeti, sidhani kama kinaweza kikatikiswa tena. CCM oye! Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa sababu hii ziara ni ndefu na tuna mazungumzo mengi sana na wananchi wa Serengeti, naomba nisiwe msemaji sana huduma hizi kwa wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli tunampongeza sana, tunaomba aendelee kutuangalia kama ambavyo tumeomba, atuongezee kidogo kwenye kile kibubu chake tuweze kumalizia majengo mengine ambayo yamebaki na kukamilisha hiki kuwa kituo cha afya. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, katika wilaya ya Serengeti tumekubaliana kwa dhati kabisa kwamba hata kama tutaletewa pesa zinazotosha kujenga jengo, lazima tuweke nguvu zetu ili ile bajeti itakayobaki tukae tuipangie tena matumizi mengine. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tumekubaliana na wananchi wana mwitikio mzuri katika hilo. Changamoto. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, miradi hii ilipaswa kukamilika tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2021 kulingana na maelekezo ya kikao chako ambacho tulikaa na kushiriki mkoani. Aidha, kutokana na changamoto mbalimbali za uhaba wa vifaa vya ujenzi, vifaa vya viwandani kwa ajili ya ujenzi na visivyo vya viwandani kama vile saruji, mabati, nondo na mbao na rangi elekezi, ilipelekea miradi hii kutokamilika kwa tarehe hiyo. Pamoja na changamoto hizo, kulikuwa na suala la baadhi ya wanasiasa kupotosha wananchi juu ya uchangiaji wa viashiria. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba nisisitize tu hapa kwamba msimamo wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya Serengeti, msimamo wa baraza la madiwani la wilaya Serengeti ni kwamba pale serikali inapotia nguvu katika shughuli ya maendeleo, wananchi na sisi lazima tuchangie. Huo ndio msimamo wa wilaya yetu ya Serengeti. Na hata kama tumeletewa pesa za kutosha kujenga, hata kama ni darasa zinatosha, lakini lazima tuweke nguvu zetu ili tuwe na umiliki katika huo muundombinu utakaokuwa unajengwa. Na zaidi ya hapo, kama chenji itabaki itakuwa mali yetu, tunaweza kuipangia matumizi mengine. Kwa hiyo niendelee kusisitiza na kuwaomba wananchi wa wilaya Serengeti, pale tunapotangaziwa mradi wa maendeleo, nguvu yetu ni swala la lazima, sio swala la kujadiliana.
Na wale ambao watakuwa hawako tayari kuweka nguvu, kusingelikuwa na pressure kubwa, hatuwezi tukaelekeza fedha pale. Serikali inaweka fedha na sisi tunaweka nguvu. Chenji ikibaki tutasomeana, tutaipangia shughuli ya kufanya. Na leo nasimama kifua mbele, mkurugenzi wetu wa halmashauri Mheshimiwa Kivuma Msangi ana jeuri ya kukaa na madiwani wake kupangia matumizi zaidi ya milioni 69. Serengeti oye! Yawezekana pakawa pachungu, ila ndo maendeleo yanatafutwa hivyo. Utatuzi wa changamoto. Pamoja na changamoto zote nilizosoma, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, halmashauri ya wilaya ilitatua changamoto zilizokuwepo kwa kufanya yafuatayo ili kuhakikisha changamoto hizo haziwi kikwazo katika kutekeleza mradi huu mkubwa wa Uviko 19. Tulifanya manunuzi ya pamoja ya vifaa, mfano mbao na mabati. Hali hii ilileta ahueni ya bei, japo pia ilichelewesha mradi kukamilika mapema, kwani vifaa hivyo vilichelewa kutokana na uhitaji mkubwa wa kitaifa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pia tuliweza kuzijengea uwezo kamati zetu pamoja na kuhakikisha kwamba supply ya vifaa ambavyo vimefika vinafika mapema sehemu husika na usimamizi wa ujenzi. Niseme tu kwamba kwa wale ambao tulikuazana, najua kuna wengine katika mradi huu ilibidi tuvutane mashati ndo tujenge. Najua kuna wengine mpaka tulilazana sero ili tujenge. Niwaambie tu kwamba maendeleo huwa yanakuja hivyo. Wanasema mchelea mwana kulia hulia yeye. Kwa sisi mtoto wetu alilia, matokeo yake leo wote tunacheka, hakuna anayelia. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pia tulishiriki katika kutoa hamasa kupitia mikutano mbalimbali ya ndani na ya hadhara ambayo ilisaidia kuamsha ari ya wananchi katika uchangiaji wa viashiria na kuhakikisha kwamba miradi hii ndani ya wilaya yetu ya Serengeti inatekelezwa. Leo tunajivuna sisi wananchi wa Serengeti, tuna uhakika kwamba kesho kutwa Jumatatu watoto wetu wote waliosajiliwa wanaingia madarasani na wanasoma wakiwa wamekaa kwenye viti vipya. Nisisitize tu kwa upande wa wazazi, kwa wale wanaenda darasa la kwanza, muhakikishe watoto wameandikishwa ili waweze kuanza shule. Na kama tulivyokubaliana awali, najua sikuongelea hapa, niliongelea sehemu nyingine, ila huwa naamini tunavyoongea kiwilaya, hii huwa ni taarifa inaenda wilaya nzima. Mzazi tukikukuta una mtoto mwenye umri wa kwenda shule hajaenda shule, tutakupeleka shule wewe. Sijui mmenielewa eh? Mmeelewa hiyo tafsida? Mmeielewa eh? Usipompeleka mwanao shule itabidi wewe uende wapi? Ukajifunze. Najua kuna watu hapa wanajua kuna walimu wazuri sana huku nyuma yangu ambao watakusaidia kusoma uweze kupata elimu nzuri ya kumpeleka mwanao wapi. Niwaonyeshe mmoja au niache? Mmeshawaelewa eh? Niwaonyeshe mmoja? Ngoja kwa leo niwaache. Nimtaje mmoja eh? Kamanda Marangata, hebu simama bwana. Asante sana. Ni mwalimu mzuri sana, unaweza ukapata hata degree hata PhD. Sawa eh? Kwa hiyo watoto wote waandikishwe shule. Na wale wanaenda form 1 nimeambiwa kwamba kati yetu humu wenye ndevu tunawaona kama wachumba. Naomba niwasihi ndugu zangu, wale watoto unachoweza kumsaidia ni kumnunulia kitabu na kuhakikisha amefika wapi shuleni kwa mwalimu wake. Afisa elimu sekondari yuko hapa. Mmemwone? Huyo ndo msimamizi mkuu wa hao watoto. Atakayefikiria huyo mtoto anafaa kuwa mchumba wake, tutampeleka chuoni akafundishwe yeye. Mmenielewa vizuri? Kwa hiyo wale watoto wote wanaoenda form 1 waende shule. Hii biashara yenu hii nimeshaanza kusikia sikia. Kaona eti kamekuwa kakubwa kakubwa nitapata ng'ombe. Sasa hizo ng'ombe zitakutokea puani. Nadhani tahadhari yangu ni nzuri. Wilaya ya Serengeti katika mkoa wa Mara Inaongoza kutoa viongozi wazuri ambao wanaongoza mashirika makubwa ya kitaifa, kwa sababu tumekuwa mstari wa mbele kuhakikisha watoto wa Serengeti wanasoma. Ukienda shirika la Posta ni Serengeti. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukienda shirika la mafuta TPDC ni Serengeti. Ukienda TTC TTC ni Serengeti. Ukienda TBC ni Serengeti. Ukienda Brera ni Serengeti. Sasa unakuta eti kuna kidudu mtu kinazuia mtoto asiende shule. Kuna wasichana wengi wako huku mtaani hawataki kuwaoa, wanaenda kuhangaisha watoto wetu walioko shule. Naomba niwatahadharishe, tutawashughulikia. Hapa nikiangalia naona wanawake wengi tu wenye uwezo wa kukumudu we baba kama unataka mapenzi. Kwa hiyo wewe pambana nao hao, ila wale watoto wetu tuwaachie mpaka siku sisi tutakapomalizana nao tukawakabidhi, ndo anza kufanya nini? Kuhangaika nao. Ninaomba sasa upokee madarasa 119 kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan yaliyojengwa katika wilaya ya Serengeti kupitia mpango wa maendeleo na ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19 ili yaweze kutumika kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza na darasa la kwanza 22. Naomba kuwasilisha. Sasa hatuna darasa.
Tunakabidhiana hiyo hiyo taarifa.
Sasa nimeichafua chafua nyingine.
Hamna shida. Seremonial. Asante sana.
Sasa upokee taarifa hii mahususi ikiwa ni madarasa 119 yakiwemo 102 ya sekondari na madarasa ya shule shikizi.
Nashukuru. Nimeyapokea. Asante.
Asante.
Basi unaweza pengine kusalia kwenye maeneo hayo uliopo.
Uongozi, leadership, ili kuweza kufanikiwa na kufikia malengo. Kwa hivyo ni kielelezo cha serikali kuendelea kutatua changamoto za elimu. Ili tuweze kuendelea, tunahitaji kuelimisha jamii yetu. Tunahitaji kusomesha watoto wetu. Na hatuwezi kusomesha watoto wetu kama hatuna madarasa, kama hatuna madawati. Wakati fulani ukipitia pitia zile takwimu za mashirika yasiyo ya kiserikali, kuna jamaa wanaitwa Twaweza, waliokuwa wanapenda sana kutoa takwimu. Anakwambia mtoto wa darasa la 4 hawezi kusoma kitabu cha kusoma cha darasa la pili. Kuna takwimu hizi mlikuwa mnazisikia sikia zinatoka toka sana. Saa nyingine wanasema mtoto wa darasa la 7 hawezi kusoma kitabu cha hadithi cha darasa la 4. Sasa ile ina sababu. Sababu zake ni pamoja na wanafunzi kusongamana sana kwenye darasa moja kiasi ambacho hakimwezeshi mwalimu kufuatilia maendeleo ya kila mtoto ndani ya darasa. Kwa mfano darasa hili sisi tumekaa hapa tunadhani tuko kama 40 na kidogo hivi. Darasa hili likakaliwa na watoto 150. Wamekaa wamepangana namna hii kama chupa za soda hizi, mmoja hapa, mmoja hapa, mmoja. Hata jinsi ya kuandika huo mwandiko haiwezekani. Hata jinsi ya kusoma hicho kitabu haiwezekani. Hata jinsi ya mwalimu kujua kwamba yule ana maendeleo gani, yule kaandikaje, jinsi ya kupita mwalimu mule hawezi kupita. Ndio sababu tukawa sasa tuna compromise elimu yetu. Tunazalisha watoto wanamaliza darasa la 7 hawajajifunza vizuri. Kwa hiyo kwa msingi huo Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan akaona kwamba hapana, hatuwezi kuijenga nchi bila kujenga elimu. Ndio maana fedha hizi alizijengea hoja kwamba madarasani watoto wamebanana, akikohoa huyu yale mate yanamrukia huyu, akipiga chafya huyu. Sasa hata ukisema tunapambana na corona, Dr. Mashinji, tunapambanaje? Maana watoto wamekaa kama njugu.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alijenga hoja kwamba IMF, shirika la fedha duniani, liruhusu serikali ijenge madarasa 15,000 nchi nzima. Ndio na Serengeti tukapata, na shule ya Mapinduzi tumepata madarasa 6. Lakini kwa Tanzania nzima ni madarasa 15,000. Kwa hiyo haya madarasa, kila darasa litabeba watoto sio chini ya 40. Hawa walikuwa hawana wengine mahala pa kukaa. Kwa hiyo ni uamuzi, ulikuwa ni uamuzi muhimu, ni uamuzi wenye maslahi ya taifa, ni uamuzi unaostahili kuungwa mkono, kupongezwa na kila anayetaka maendeleo ya nchi yetu. Kwenye shule hii ya Mapinduzi mtapokea kidato cha kwanza 312. Tusingejenga madarasa haya 6, hao watoto 312 ungewapokelea wapi? Hakuna. Kwa hiyo uamuzi huu sio uamuzi wa kubeza. Na uamuzi huu unafanana na uamuzi uliofanywa na serikali katika awamu zilizopita wa kujenga shule za kata. Wakati ule mtakumbuka watu walibeza kweli, shule za kata, shule gani hizi bwana? Shule gani hizo bwana? Hazina maabara. Shule gani hazina sijui kitu gani? Shule za kata wakati zinajengwa wakati ule. Na watani zetu wale wa kisiasa ndio walipinga kweli. Shule za ovyo, tunaua elimu, tunaua nini. Leo katika matokeo ya kidato cha 4, shule za kata zimo katika shule zinazofanya vizuri. Zinatoa division 1, division 2 na watoto wanakwenda chuo kikuu kutoka kwenye shule za kata. Wako watoto wako chuo kikuu. Lakini serikali wakati ule ikasema, jamani, kupanga ni kuchagua, lakini safari inaanza na hatua moja. Wewe unasema shule hazina sijui walimu. Sasa kipi kinaanza? Kuku au yai? Sasa shule haina walimu wa kutosha, shule haina nini kinaanza, kuku au yai? Unaanza kuajiri walimu kwanza ndio ujenge madarasa, au unajenga shule baadaye uajiri walimu? Serikali ilifanya uamuzi ule. Leo tunanufaika na uamuzi wa shule za kata. Leo serikali ya awamu ya 6 imekuja na programu kata ambazo hazina shule za sekondari. Kwa wakati ule shule hazikujengwa, fedha zimeanza kuja kwa ajili ya kujenga shule za kata kwenye kata ambazo hazina shule. Na nina imani na Serengeti
Tunapata shule ya sekondari moja.
mmepata shule moja ndio. Milioni 470 zimeletwa Serengeti. Nimekwenda sehemu moja roli inaitwa Nyamagaro, serikali imepeleka milioni 470. Manispaa ya Musoma imepeleka milioni 470, wamepata shule kwenye kata ambayo haikuwa na sekondari. Sasa uamuzi huu wa madarasa 15,000 ni mengi. Ni madarasa 15,000 ni sawa sawa na shule ngapi? Wastani wa shule moja ni madarasa mangapi? 10. Ukienda kwa wastani wa madarasa 10 kwa kila shule, kwa maana ya kwamba form 1 mpaka form 4, A na B, A na B, A na B, na nyingine ikatumika kama staff room ya walimu. Madarasa 10 kwa madarasa 15,000 ni sawa sawa na shule ngapi? Shule 1500 nchi nzima. Kwa hiyo si jambo dogo. Kwa hiyo mimi nitaka kusema kwamba serikali imeweka commitment katika jambo muhimu, jambo la elimu, na ili tuweze kuwasaidia Watanzania lazima tuwape elimu. Ziko nchi hazina madini, ziko nchi hazina samaki, ziko nchi hazina utalii. Wao wana human resource tu. Wametrain watu wao vizuri. Watoto wana akili, wanaweza kufanya kazi za kitaalamu, IT, wanabuni applications za kompyuta, wana solve problems za ki IT, ndio wanatawala, wana uchumi mkubwa, hawana hata madini. Kwa lazima tusomeshe watoto wetu ili waje wasaidie nchi yetu kwa siku za usoni. Kwa hiyo hili ilikuwa ni jambo la muhimu ndugu zangu, na tuiunge mkono serikali katika jambo hili kubwa na muhimu. Mheshimiwa DC, niwapongeze. Najua leo mtakwenda kunikabidhi rasmi madarasa yote mlioyajenga, lakini niwapongeze sana, haikuwa kazi nyepesi.